Sisi ni wazaliwa wa Umalila.
Yeah, ni sahihi.
Mimi ni mzaliwa wa Umalila, eneo moja linaitwa kata ya Ilembo, kijiji cha Shiranga, kitongoji cha Itigi.
Sawa.
Bila shaka na wewe ni mzaliwa wa Umalila, kijiji cha Ilembo, kata ya Ilembo, kijiji Shizuvi.
Ni sahihi. Kata Ilembo, kijiji Shizuvi kule ndani kabisa.
By the way, kule mimi ndiko ndo asili kwa maana ya upande wa mama. Na ndugu yangu hapa ni mzaliwa wa Shizuvi.
Okay, sawa. Yeah.
Miongoni mwa maeneo ambayo yana changamoto kubwa kubwa kweli kweli, miundombinu ya barabara imekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo imepigiwa kelele miaka nenda rudi tangu tumepata uhuru mpaka leo. Umalila wanalia na barabara, na imekuwa ni mtaji wa wanasiasa. Kila anayekuja nakwambia mimi nitawaletea barabara, na imekuwa ni uchochoro wa kupitia, na wamepita kama nilivyosema tangu uhuru mpaka leo. Ni nini ambacho kinapaswa kufanyika kwa maeneo ya Umalila?
Ninafikiri kwanza kuna mabadiliko makubwa makubwa, na ninyi watu wa habari mmesaidia kuwahabarisha watu wa nyumbani kwetu. Moja ya mfumo wa nchi yetu nimekusikia ni pamoja na rushwa haijadhibitiwa vizuri. Mathalan maeneo ya vijijini hayo hayo, lakini sio vijijini peke yake, yamesambaa yamekwenda mpaka maeneo ya mijini. Watu wanabadilika brother, watu wanaelimika. Umalila ambayo uliiacha ile, leo tunavyozungumza, tulikuwa tunazungumza hapa kwenye jimbo la Mbeya vijijini, maeneo na inaongoza vitongoji nadhani 55 na vijiji 6, vijiji vyote ni vya pembezoni. Nini maana yake? Watu wanajitambua sasa, watu wako tayari kwa mabadiliko, watu wanaelimika, watu wanasoma, wanaona. Sio ile miaka ambayo watu ulikuwa unawaambia unaweza ukawatisha kwamba vita ikija ni kweli ni vita, kwamba ukiwapa kofia watavaa kofia watakupa CCM. Watu wanaelimika saizi bana, wanaweza wakavaa kofia yako, wanaweza wakavaa gauni lako, wanaweza wakachukua 5,000 wanakanywa pombe, lakini kura usipate. Au watu wapo. Ni kwa nini wameshaona CCM wanatuletea hoja za kitoto za kwamba Chadema wataleta vita. Hakunaga vita, wameona Ilembo pale imeongozwa sasa ni miaka hii tukienda tukimaliza ni miaka takriban 20 inaongozwa na upinzani na hakuna vita, lakini ndio eneo linaongoza pia kwa maendeleo kupitia Chadema hiyo hiyo. Maeneo yote ambayo yanaongozwa kwenye na Chadema ndio maeneo yote na vijiji vyote vinavyoongoza pia kuwa na maendeleo katika maeneo yao. Kwa hiyo hawa watu wengine wana gain, wanaona hapa Ilembo, kwa nini hawana maendeleo? Tunaambia wenzetu walichagua upinzani, sio upinzani tu. Chadema huwa inasimamishaga watu kweli kweli, kiongozi bora na sio bora kiongozi. Kwa hiyo kwenye issue ya miundombinu CCM wameweka ni shamba la bibi, ni kweli.
Kwa tunakubaliana kwamba Umalila ni shamba la bibi?
Sio ni shamba la sasa, lazima tukubaliane kwa sababu hakuna chochote kinachofanyika. Hakuna improvement yoyote inayofanyika. CCM mimi nilifikiri kwa kuwa kule ndio tuliwapa mafiga yote matatu kama walivyodai, wabunge CCM, madiwani CCM, tukawapa wenye viti wa vitongoji na wajumbe wao CCM, rais CCM. Maendeleo hizo barabara zimejengwa kwa sababu walisema hatulete maendeleo, ninyi watu wa Ilembo mmechagua upinzani, hatumewapa wakwao. Nini kilicho? Hakuna. Kati ya miaka CCM haijafanya chochote, iwe kuanzia mbunge kuja diwani kuja hata wenye viti wa vijiji pale kwenye eneo langu, hakuna chochote kilichofanyika.
Mbunge wa Mbeya Vijijini Mheshimiwa Oran Njeza amekuwa na ni miaka 10 sasa anaongoza, na miongoni mwa maeneo ambayo amekuwa akitoa ahadi zake na amekuwa akisema mbele ya wananchi ni kuhusu barabara ya kutoka Shigamba ya kutokea Shigamba kwa maana Shigamba ya Mbalizi mpaka Shigamba ya Umalila.
Yes. Yeah. Umalila.
Amekuwa akisema mara kadhaa na amekuwa akituambia bajeti imetengwa, upembuzi
Yakinifu.
2015, 2020, upembuzi yakinifu.
20. Yeah. Yakinifu.
Sisi tunajifunza nini? Sisi kama Wamalila tunajifunza nini?
Ndio maana tunarudia ni yale wametuona ni shamba la bibi kwamba unaweza ukawa unaenda shambani Unamwambia mtoto usilie, ninaporudi nitakuletea maandazi, ili hali unajua shambani unaenda kulima hawauzi maandazi, hawapiki maandazi. Ndio wanachotufanyia CCM kwa ukanda wetu wa Umalila. Wametuweka wote ni kama alikuja Njeza hapa, yani kati ya wabunge wanatudharau sisi watu wa Umalila ni pamoja na Oran Manase Njeza, mbunge wa CCM, pamoja na madiwani wake. Hata mimi nashangaa wale madiwani ambao wanawakilisha hizi kata, hata kama hatukuwachagua, hata kama wanatetea chama chao, nini mchango wao? Unaona hamna. Sio tu hivyo, tuachane tu na kwamba Njeza amesaidia. Tuna mfuko wa jimbo unatolewa kule kwenye jimbo letu zaidi ya milioni 70 kwa taarifa ambazo ninazipokea. Umewahi sikia zinatumika wapi? Umewahi sikia barabara ipi ya kokoto imejengwa? Ya kokoto. Wewe unahangaika na lami ya kokoto. Wewe unatokea Shilanga, kipisi tu cha kutoka Itigi kwenda Shilanga pale kinahitaji kiasi gani? Tuna viongozi ambao hawana maono, tuna viongozi ambao wametudharau. Njeza miaka yote alipoingia akasema nisipo tengeneza hii barabara msinichague. Akamaliza miaka yake mitano no barabara, wakamchagua kwa rushwa. Ameingia akasema mimi mpaka naitwa Shigamba. Juzi akatupiga biti tu. Anasema mimi mpaka naitwa Shigamba. Walikuja kwenye maadhimisho ya Mwenge, anasema zimetengwa bilioni 8. Zilianza 10. Mwanzoni alisema nimepewa bilioni 10. Zikashuka juzi amesema nimepewa bilioni 8. Juzi hapa amesema zimebaki bilioni 2. Bilioni 2 haijaanza kusebuliwa, haijafanyiwa chochote. Na kwambia ukimuuliza leo Njeza yamkini akakwambia zimebaki 200,000. Mimi na wewe tuko hapa. Mwaka huu si bado siku kadhaa hapa 2025, ile barabara haitengenezwi chochote. Na Wamalila wenzangu wananisikia hapa kupitia sauti. Barabara ile haitengenezwi chochote. Alikuja Umalila pale akafanya mkutano wa hadhara na wadau wa wananchi, na mimi nilirudi nikamwambia kama hiyo barabara kweli inatengenezwa.
Ulirudi mbele.
Nilirudi kule, ni nyumbani, ni nyumbani. Na mimi ni mwathirika wa yale maeneo kwa sababu Asilimia kusikiliza kaka, tunasikiliza, lakini tunawasaidia wananchi wetu tuwaone.
Ulirudi kwenda kumsikiliza.
Moja ya kazi ya Chadema ni kuwasaidia wananchi. Sisi ni viongozi vivuli, viongozi ambao sisi hatupo tu Dodoma, lakini sisi ndio wabunge wa wananchi kule. Ndio wasemaji wa wananchi. Hata kukiwa na shida wanapiga simu kwamba njoo uje utusaidie kusema, na ni wajibu wa Chadema. Na kama ambavyo wewe unakuwa unafanya Shilanga, tulimpa swali moja kwamba hii barabara unayoitaka ya lami ili Wamalila tukuelewe, takriban kata 9 zipo kule, ianzie basi Shilanga, Shigamba, iwe inarudi huku, tuje tukutanishe na wenzetu wa Mbalizi. Sisi miaka zaidi ya 60 ya uhuru watoto wetu hawajawahi ona lami.
Yes,
Wapo kule Umalila, wapo kule Shilanga, wapo kule Shizuvi, hawaijui lami. Nakwambia tunamaliza miaka 5 lami haipo. Mimi na wewe niko hapa, tunza hii hapa. Tutaambizana mwakani.
Inasemekana miongoni mwa inasemekana barabara ya kutoka Shigamba kwenda Shigamba ya Mbalizi kwenda Shigamba ya Umalila ni barabara ambayo haina mapato, yani haidhalishi, ndio maana haipo kwenye mtandao wa TANROADS. Yani kwamba serikali iwekeze nguvu kule, inaona ni kama itakula hasara kwa sababu hakuna vitu ambavyo haitapata faida kutokana na ile barabara.
Sio sawa sawa. Sio sawa sawa. Kwanza ile barabara ni ya TANROADS. TANROADS na TANROADS inatambulia sio sawa sawa. Lakini moja ya kata zenye mapato mengi kwenye jimbo letu kitoa Mbalizi unaikuta Swaya.
Swaya.
Swaya tu hapo kwa sababu ya viazi. Ukitoka Swaya, kata zinazofuatia kwenye mapato ni zile zinazotokea Umalila. Shizuvi, Ilembo, kule ndo kuna miti, kuna mbao. Zao la mbao linapatikana kule. Mbao zote zinazolisha hapo zinatoka kule. Tunazotumia kujenga. Kule kuna kilimo, kuna viazi. 100% ya watu wanaoishi kule wote ni wakulima. Wote. Na hata wewe. Wazazi wetu waliopo kule wote ni wakulima. Kwa hiyo kusema eti hazina mapato, nafikiri ni sasa kama hazina mapato, kiongozi wa kubuni mapato ni nani? Ni wananchi wenyewe? Ama ni wewe ambaye tulikuchagua uende hapo? Mapato yapo, wanatafuta eneo la kujifia. Hizo sio hoja za kuambia watu wa Umalila. Na niombe kama wana Umalila wanatusikiliza, tubadilike, tunaelekea kwenye uchaguzi sasa. Hebu tujaribu, watupatie tu, mimi niliwaambia wenzangu pale, watupatie tu miaka 5, wala isiwe 10 kama ya Njeza, 5 tu.
5 peke yake.
Inatosha kabisa.
Na wasipokaa vizuri utaona saa hizi mwakani ndio wataenda watasembua ile barabara uweke vifusi hata vitano sita kudanganya kwamba lami inakuja. Ndio anafanyaga Njeza. Saa hizi naona anashusha tu makontena ya nani? Ya mbolea.
Kwenda
Si na ni mfanya biashara huyu. Mfanya biashara wa mbolea za ruzuku.
Sasa kaka, mambo ya biashara, mheshimiwa katibu, mambo ya biashara.
Si ndio hela zetu hizo za ruzuku kaka na wewe.
Hizo huko.
Naona kubaliana kwamba ni hela zetu.
Yaani pia lazima hilo na Mungu katibu hoja.
Hela zetu za ruzuku hizo.
Pia nataka niongezee hapo. Wewe angalia barabara kutoka njia panda ya kwenda Shizuvi.
Njia panda kwa maana ya
Wewe angalia vifusi ambavyo wanaweka wakimwaga tu, yaani kutoka njia panda ya Shiragi nani ya Ilembo hapa Igwila.
kutoka njia panda ya Itarazia
Yes.
Itarazi hivi kwenda Shizuvi mpaka uende Isoso.
Shirati.
Angalia mheshimiwa diwani fusi alivyomwaga tu. Yaani akimwaga tu hivi wakisawazisha wanaondoka, hawashindilii ndani yale mambo.
Lakini miongoni mwa
Alafu ukiangalia sasa mawe yamesimama tu, yaani mpaka pikipiki zinachoka, unasikia kuchoka. Alafu sasa unasema kwa tuna diwani.
lakini ile barabara ilikuwa haipitiki.
Diwani.
Kama kumbukumbu zangu zitakuwa sawa, ile barabara ilikuwa haipitiki.
Haipitiki mpaka leo.
Nitaka nikukumbushe kipindi cha Mheshimiwa Katembo sasa.
Haipitiki mpaka leo.
Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kipindi cha Mheshimiwa Katembo ile barabara ilipokuwa Katembo tuletea ugomvi wakati mpaka leo ndio unatusumbua. Nataka nikukumbushe hapo.
Bado sasa vitu
Yaani ile ugomvi wakati ule hauji kuisha ule. Alafu sasa tumeachia hiyo ngoma, tumeshaiachia CCM wenyewe ndio tunacheza nayo. Tumesema sisi Chadema tukae pembeni kwa sababu hii ngoma walianzisha wenyewe, huu mpira wacheze wenyewe wataumaliza wenyewe. Sasa ukiangalia kipindi cha Mheshimiwa Katembo, na yeye alifanya kazi kwa kiasi chake. Kipindi cha Mheshimiwa Katembo ile barabara alishindilia, na wakumbusha sasa. Kutoka hapa njia panda hapa Igwila kwenda Itarasia, afu kuja ile Shizuvi alishindilia mpaka hapa Soweto. Alafu alishindilia vizuri, ilikuwa ilipitika miaka hii mitano, alafu kiwango kizuri. Haikuwa na mawe. Alipoingia huyu mtendaji wa kazi ametuletea mawe, ila amesimama kupita, yani ukitoka hapa kwa Runga mpaka Ilembo mpaka mikono inauma huko. Unaenda na pikipiki.
amekuletea, lakini amekuletea.
Yaani yale ni mawe.
Unataka kusema kwamba ameleta, lakini sio kwa kiwango ambacho kiliweza kusaidia.
Sio kwa kiwango ambacho ni watu wanahitaji kwamba kweli barabara imeshindiliwa.
Unaonaje pengine
Ila sasa kwa sasa hivi basi barabara ile kwa Runga.
kwa nini tusishukuru? Kwa sababu
Kaka, hakuna barabara.
Hatuwezi kumshukuru, hakuna barabara.
sasa ame
In short hakuna barabara. Wewe tumekuletea mawe, tumekuletea.
Yaani vile umemwaga, yaani umefikia mashimo.
twende taratibu, twende taratibu.
Kwani barabara ni nini?
Barabara siipitiki,
Ya, haipitiki sasa.
haipitiki kwa maana ya kwamba kutoka
Sasa umeweka tu vifusi.
Mfusi.
Mawe tumeokota okota tumo.
Tumeokota mawe tu.
Ile inatakiwa iitwe barabara ya changarawe. Sasa ile tutasema ni barabara ya changarawe.
ni barabara ya nini?
Hakuna barabara.
No, barabara
Yeye kwanza mheshimiwa diwani ni mfanyabiashara. Gari yake tu haifiki pale nyumbani kwake.
haifiki nyumbani kwake, kwa maana ya haifiki vizuri.
Ndio tujiulize, haifiki Shizuvi.
Na kwa Runga.
Unafikiri kwa nini haifiki?
Kwa nini haifiki?
Mimi na wewe tujiulize. Unafikiri barabara ingekuwepo isingepita?
Pengine labda tumuulize mwenzangu wa Umalila au Umalila mwenzangu kwamba kwa nini haifiki? Kwa nini haifiki? Haipitiki?
Haipitiki.
Kwa nini haipitiki?
Haipitiki.
Analo jibu Mwashibanda na wananchi wa Umalila.
Na wananchi wa Shizuvi
Yes, ukitaka kwenda kusalimia nyumbani saa hizi beba pea mbili.
Na alisema hivi, nataka niwakumbushe aliposema kwenye mkutano wa kijiji. Alisema nimetengewa hela za kutoka wapi? Kutoka kwa Runga mpaka Isoso. Hizo hela tuzione mpaka leo.
ni moja,
Na hiyo barabara imekaa vibaya, yani kutoka mwezi wa 5 mpaka sasa hizi barabara. Alisema hela zipo. Sasa hizo hela zipo. Ule hii ngoma ni ya CCM, yani yule na Njeza utofauti hamna. Ni wale wale tu.
lakini miongoni
Sasa Njeza anasema hivyo hivyo, akasema umelibadilisha jina, akasema mimi Shigamba. Sasa huyu mwingine atampa jina kwamba tutampa jina kusema hela zipo. Barabara itatengenezwa.
mwa watu ambao wanapaswa kutusemea kwa maana ya sisi Wamalila ni wale madiwani pamoja na viongozi kutoka ukanda wa Malila. Sasa kama haya hayafanyiki, tafsiri yake ni kwamba hawatekelezi majukumu yake ipasavyo, majukumu yao ipasavyo.
Yes. Ndio sahihi.
Na pengine labda nitumie nafasi hii kuwaomba hawa ambao ni viongozi wa maeneo kwa maana ya Umalila, sisemi kwa upendeleo, lakini kwa kiasi chake wanapaswa kutimiza yale majukumu ambayo wanayafanya.
Hawana uwezo. Yaani hata ungesema hapa. Kwanza shida ni kwa sababu pia hawana mandate ya wananchi. Unajua hawakuchaguliwa. Kwa wakati mwingine msiwalaumu sana.
Mheshimiwa Katibu Mtendaji, nitoe mwito kwa sababu tuko kwenye chombo hiki, watu wengi wanasikia, watu wengi watasikiliza. Nitaka nitoe mwito kupitia chombo hiki. Takao Wamalia saizi watu waamini. Waiamini Chadema kwanza miaka 5 tu. Watupe miaka hii 5 kuanzia mbunge.
mpaka madiwani. Tukishindwa miaka 5 waje watutoe.
Na demokrasia inataka hivi.
Hawajawahi kutuamini. Sasa issue inakuja ni hapa. Kule Umalila ndio tuwaelimishe sana. Sana, tutumie nguvu nyingi sana kuelimisha. Wamama wanaelewa, ila ukifika muda fulani wakianza kuwapitia nyumba kwa nyumba kwamba hao wataleta vita, ndio changamoto inakuja hapo. Ila tusikate tamaa, tunaendelea kupambana kuelimisha watu.
Kwamba bado sisi Wamalila tunaamini kwamba Chadema italeta vita.
Ukiangalia asilimia tuweke 50 kwa 50, hao wazee ni wagumu sana kuelewa, tofauti na vijana wa saizi. Wa saizi ila tunakoelekea hii kizazi kinachofuata wengi watatufikisha ghalani.
Tulikuwa tunazungumza hapa kwamba na wewe umekubali na umekiri wazi kwamba Umalila ni eneo ambalo limebarikiwa. Limebarikiwa kwa maana ya kwamba kilimo chake,
Yes, parachichi, paleto, mahindi, viazi, mbao, vyote vinatoka
parachichi, paleto, viazi, mbao, na hususan kwenye kilimo kinachohusisha ardhi huwa hawatumii mbolea.
Yes.
Sio?
Yeah, ardhi yetu bado ina rutuba.
Na ni miongoni mwa maeneo ambayo sasa wazungu wanapenda kuishi eneo lenye baridi.
Yeah.
Sasa changamoto ambayo ni kwa nini hatuendi mbele? Pengine mimi kwa mtazamo wangu,
Sio kwamba hatuendi mbele. Watu wako tayari kwenda mbele, ila wako washika mkono hayo. Mtu pekee wa kuongeza huduma ni serikali.
nani wa kuwashika mkono?
Serikali inatakiwa itengeneze miundombinu au watu wawe na barabara ili uchumi wao ukue, wauze mbao zao kwa gharama, wasafirishe mahindi yao, wasafirishe viazi vyao. Wanatakiwa wawe na shule bora, wanatakiwa wawe na maji. Takribani tuna kata kule 9. Ukiniambia mimi na wewe kata ambazo zina maji kule hamna. Hamna.
Hamna kata yenye maji.
Hamna yenye maji ya uhakika. Yepi maji ya mgao yamefika kwa kiwango gani?
Shizuga hakuna maji. Shizuga hakuna maji. Yamefika kwa kiwango gani? Pengine anauliza katibu hapa.
Shifiete wana maji, Isonso wana maji, vijitongoji vyote vina maji. Najiuliza hapana.
Na ili tuweze kwenda mbele katibu, kama ulivyosema, ili uweze kusafirisha sawa, kwa maana kwamba kukiwa na miundombinu mizuri, lakini lazima tukubali kwamba ili Umalila iendelee lazima tuwe na barabara nzuri.
Yes. Yes.
Sio? Barabara nzuri ina faida zipi? Moja, itakurahisishia wewe kusafirisha mzigo wako, lakini pia itaongeza ile movement ya watu, yaani mtu kutoka hapa, kutoka Mbalizi kwenda Umalila anaweza kana anatumia almost dakika 45 40, sio?
Yeah. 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 Na anaenda anafanya mambo yake anarudi.
Na anafanya mambo yake anarudi.
Yeah.
Na ukiwa njiani, naonaga mara nyingi sana watu wa Rungwe, ukiwa unaenda Kyela, wale wamama wanafanya biashara mle barabarani.
Yes.
Tafsiri yake ni kwamba hata Umalila kukiwa na barabara nzuri inayopitika, watu watafanya na yes, hata
Wanaongeza kipato. Watu watafanya. Watafanya Jojo Ilembo watafanya. Sangati Tizi watafanya.
wale wa hawa wanaopanga vitu vya barabarani ni hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, vitu vyao, hata wale wa mizigo, kwa maana yale magari ya mizigo, hayataogopa kuongeza mzigo kwa sababu barabara inapitika, ndio?
Yes. Watafanya. Inapitika. Yes.
Na wale wamama wafanyabiashara wadogo wadogo wataweka vitu vyao barabarani, vitanunuliwa na mama ntilie tutapata kwa pale.
Mama ntilie tutapata. Hata kwenye vijiji mapato yataongezeka, maana yake tutapaswa tujenge stendi.
Yes,
Tutapaswa tuwe na masoko ya msingi ya muhimu. Sasa lakini kwa CCM tulionayo hiyo ni ndoto. Hiyo subirini tu.
Kwa maana ya sisi ya Umalila.
CCM yote tu, hamna chochote. Mimi nimeshakwambia tufanye tathmini hapa. Tuchague mikoa 10 ambayo inaongoza kwa maendeleo. Anza wewe mwenyewe.
Arusha.
Iliongozwa na
Iliongoza nani? Iliongoza na Chadema.
Sasa unaniambia nini? Dar es Salaam Mwita alikuwepo bwana.
Dar es Salaam.
Njombe ya mjini Sugu alikuwepo. Njeza sisi tulikuwa naye kule.
Arusha.
Ndio tumehitaji hapa.
Nenda Iringa hapo. Nenda Tunduma pale alikuwepo Mheshimiwa Mwakajoka. Chukua na haya yenzetu ambayo hatujawahi kushikilia. Haya kina Njeza. Njeza ndo mwenyekiti wa budget ya nchi. Hivi unajua?
Yes, what?
Ndo mwenyekiti wa budget ya nchi wa bunge hili. Sasa
Tusiseme sana kwa sababu mengine anaumiza.
ule umri wake anaumiza.
Ndugu yangu Umalila mwenzangu, Ambaye ulikuwa unatazama hiki ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa, ni wakati sahihi ambao sisi kama Wamalila tuna kazi ya ziada ya kufanya na tunapaswa kushikana mikono. Moja ya changamoto ambayo ninaiona ni kuacha fulani afanye yeye. Unakubaliana na mimi?
Yes, nakubaliana.
Miongoni mwa changamoto ambayo inatusumbua, Hatupigi kelele.
hatupigi kelele. Yeah.
Tatizo la fulani ni lake. Tatizo la kwako ni la kwako.
Yes.
Tatizo la huyu ni la kwake. Sio tatizo la huyu ni la kwangu. Hii hali ikiondoka, nafikiri kuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya.
Yeah.
Na nadhani ni wakati sahihi sana wa kufanya hiki ambacho nilikuwa ninakisema hapa.
Na inawezekana.
Na inawezekana Tukishikamana.
tukishikamana. Tukilia kwa pamoja.
Tukilia kwa CCM, Chadema tukiondoa haya.
Kwa sababu wanasema mtoto anayelia ndo anayenyonya. Yes.
Tutalia pamoja.
Yeah.
Lakini umekataa hapo mwanzo kwamba CCM hawajafanya chochote hapo tu.
Sasa wamefanya nini? Ndio maana unaona hata ushindi wetu sisi kunafikiri kuna CCM wengi tu wanatupatia kura si Chadema.
Kwenye kulia tulie pamoja.
Tulie pamoja. Tuachane na mambo ya kuchukua mikutano ya pombe.
Kwenye kwenda kufanya mabadiliko, tufanye mabadiliko
kwa pamoja vile vile, tuchague kiongozi mzuri.